Hatimaye tena tukiwa bomba tukiwa sawa zaidi. Hapa ni sound ya baba.
내 끝.
Mimi naitwa Bayo kiniita DJ kaka mkubwa. Mambo yanazidi kuwa sawa kwa safi zaidi. Wazidi kutilika na episode ya 8 tu pasipo mashaka yote, tukiwa gado tukiwa bomba zaidi. Wanasema nini hatima binti na mkali wa kuita Chief One kwenye utafiti juu ya mtu ambaye inasadikika anahitaji kufanya mauaji kwa mtu wanne tu. Watakwenda kufanikiwa kumbaini mtu huyo na nini hatima prince na binti, kwa sababu tayari kuna hali ambayo kwa sasa ni kama inajengeka zaidi. Twende huko East Paris huko pembeni kidogo, tunaelekea North kwenda kukagua mauaji katika mji mdogo sana hivi.
오늘 멈추거라.
Hebu tuanzie hapa. Okay, wow. Hii hapa picha hii imechukua muda kidogo kuweza kuiandaa, lakini sasa pasipo mashaka yote tutazidi kuichapa baba.
명언
이제서야 어찌하겠느냐.
Tena tutazidi kuunganisha kitaalamu zaidi.
이 여러
Kumbuka jamaa bado linapigwa kutoka GC Production pale pale ambapo tunaishia.
거짓을 해야겠네.
Shaomba kuna kitu nahitaji nikuulize tu. Ina maana ulikuja kwa wakati huu juu ya kuchunguza juu ya kompas ambayo ninayo?
바로 앞에
Anasema hata ningekwambia, ila babangu husiki na hicho ambacho unafikiria.
이라
Anasema sisi tulikuwa marafiki tu kwa kipindi cha utoto zaidi, lakini haimaanishi moja kwa moja kwamba babangu ni mtumiwa.
망설임이 왜도
Na hii kitu sio kwamba anao babangu tu, zaidi ya watu 6 wanayo. Kwamba nakumbuka sasa binti kunje anapata kizaazaa zaidi. Anasema kwa sababu nimekuwa Crown Prince sasa, kwa natakiwa kuwa na mipaka ya urafiki, kwa natakiwa kufanya kazi kwa upande wangu tu.
이것이
Basi ghafla huku inasikia kuna mtu amedakwa.
아직 계셨습니까?
Anasema tumempata mtu huyu.
이상하게 기웃거리게
Anasema wewe tuko naye pamoja tu, kwa hiyo ina mashaka zaidi. Anasema tunamjua vyema huyo kijana.
이만 가겠네.
Ni kwamba mshikaji hadi sasa anaamini huyu ni wa kiume, kumbe ni binti Jai, kipenzi cha moyo wake.
걸리는 사람이
Anaondoka na mnyama akiwa njiani sasa, wanaongea mawili matatu tu.
좋아하지 않는다.
Anasema sipendi watu ambao wanakuwaga wananificha.
2년 전에 육조
Robo anafikiria sana kwamba ni mawaziri zaidi ya 6 walipatiwa hizo kompasi zenye ishara ya kobe. Lakini upande wa pili kuna mnyama mmoja hivi anatembea kwa madoido sana. Watu hao wanapiga umbea, mara ghafla wanaziba njia, wanajikuta ni kama amemtinga mzee mzima. Waziri mwenye magazabu aliwachafua ama court lady walijuta. Hasa huku inasikika kwamba kuna watu wanaguswa huko. Naoni anko wake na
숙부님,
Queen.
치고 쫓아내게!
Anasema hao wanatakiwa wafukuze wote kazi kwa sababu anashindwa kufuata heshima. Kumbe mpaka bwana mdogo anapata wasiwasi sasa.
아이들을
Kama mjomba ndo katili kiasi hiki, itakuwaje kwa upande wangu nikishindwa kufuata ambayo anataka?
마마도 무서운 줄 아는 법입니다.
Anasema watu wanatakiwa wajue namna ya kutoa heshima. Kwa usio na wasiwasi kibonge, mambo yatakuwa sawa tu.
제 친딸이라고 생각. 글 공부가 부족.
Basi baada ya kuteta sana na bwana mdogo, anahitaji kuongea na mamake mambo mawili matatu tu. Lakini kwa sasa aliitwa court lady moja kwa ajili ya kuweza kumtoa chali wao wana biashara yao.
는가 처소로
Basi walianza kupiga stori.
괜히 또
Anasema usio na wasiwasi juu ya kile ambacho tumekipangilia, kwa sababu kwa wakati huu tunahitaji kufanya kitu cha tofauti zaidi.
여기서 먹고 여기서
Anasema wakati wote ambao umekuwa ni kama usingizi na mawazo mengi sana, usije ukafikiri utafeli kwenye kile ambacho tunakihitaji, kwa sababu kwa sasa foundation ya kujenga taifa la Joseon haikujengaga kiwepesi kiasi hicho.
그 세자들이 폐위되고
Anasema hata hivyo tunahitaji kufanya mauaji mengi sana ili kuhakikisha tunaichukua throne. Umesahau juu ya habari ya prince ambaye alikuwa anafahamika kwa jina Yue,
되지 말란 법이 어디 있답니까?
na hicho ndio kitakachompata Prince Yan. Kwa sasa tunahitaji kutengeneza Joseon mpya, kwa sababu nayo yupo tu.
조문에
Tunahitaji kukupatia nguvu ambayo utaweza kutengeneza maisha na wewe utaitwa Queen Dowager.
왕대
Mwanaume anazungumzia mapinduzi tu, anasema lazima tuweze kumwangusha Grand Prince na nafasi hiyo iweze kutupatia nguvu ikiwa wewe utakuwa kama Queen Dowager, na wewe ni Crown Prince.
없었어. 없었어.
그런 말씀 마세요.
Anasema usiseme kitu kama hicho kwa sababu hiyo kama ni uhaini wa taifa.
무엇인지 모르십니까?
Kwa nini unafanya vitu kama hivyo mjomba? Mzee mzima ana cha zaidi zaidi tu, alishampa mwongozo wa nini kinatakiwa kufanya. Sasa binti akiwa anafuatilia mwongozo wa kitu ambacho kinaitwa Songa Family, anataka kujua nini ambacho kinatokea.
세자인데
Sasa katika kumbukumbu zake na kupitia jalada ya kitabu kimoja hivi, anahisi kupata majibu ya vitu vingi ambavyo vilikuwa vimejificha zaidi.
있다.
찔러놓고 숨이 완전히 끝.
질병병
Sasa kupitia mwongozo agundua kwamba kuna kitu ambacho kinaitwa seng, yaani inamaanisha ni kitu kipya, yaani kama uzao wa kiumbe kipya, ndio target ya kitu ambacho kinafuatia.
아이
Inaonekana kuna mtoto anazaliwa, tuanzakia aweze kuuawa.
잠시만.
Sasa chap kwa haraka anahitaji kufika Palace, yani East Palace, kutoa taarifa kwa mnyama.
잠자리
Lakini sasa ni kwamba Prince kwa sasa mpumzika, anasema lakini mwambie tu nimepata muunganiko wa mfereji ambao utatupatia majibu ya mtiririko wa kile ambacho kinatakiwa.
밖에서
Hasa binti akaona mtu wa kwanza kumfuata ni Chief Wan. Anamuita sana mnyama. Anasema nini ambacho unahitaji kusema? Ndio anasema kuna kitu ambacho nimegundua. Anasema nipata pattern za muunganiko, yani muunganiko wa vitu ambavyo vitapelekea mauaji ya tano. Basi mwamba aliweza kuliita jeshi kwa siri zaidi, na sasa anahitaji kuvamia katika kijiji kimoja hivi kwenda kumkamata huyo muuaji.
돌아가게.
Anasema unatakiwa upumzike tu.
입니다.
Anasema hapana, anahitaji ni upande wako. Basi waliungana sasa kuelekea katika kijiji ambacho kinaitwa Sausang kwa ajili ya kwenda kutafuta mtu yoyote ambaye ana ujauzito au anaweza kuweza kujifungua, ndio target ya muuaji. Basi waligonga kila sehemu na maskari wajaribu kuuliza sehemu, kuuliza kwa mtu yoyote ambaye ana ujauzito. Kweli walifika sehemu fulani wakuta kuna mtu ana ujauzito, hivyo wakaweka ulinzi wa kiamindo sehemu sahihi. Lakini upande wa pili sasa, binti akiwa na mtaalamu Chief One akiwa anajadili mambo mawili matatu hapa, anasema na hisi eneo ndo target zaidi.
일어나리란
Wakiwa hapa, mara ghafla tu kuna sauti ya mtoto ambayo inasikika.
보는 것도 그렇고.
Alikuwa ni mama mmoja upande wa pili huko ambaye alikuwa amejifungua na Zekila ndo alikuwa ameingia, na maana wale maskari waliopotea maboya. Bia akaja kumzuia Zekila. Sasa kamchezo kalikuwa ni kagumu. Mwambia Zekila alikuwa mwepesi, ni mtu mbili ndani ya traki moja. Hatimaye binti alitoka naye nje mzima mzima. Aha. Mwamba anajibu kupambana na mtu huyo. Baada ya kumweka target, anamwambia ni jibu sahihi. Mara ghafla baada ya kumfungua nywele mtu huyo alishtuka sana. Anamjua vyema mtu huyu. Huyu ni nani? Anasema huyu ni shamani ambaye anatokea katika kitengo fulani cha mashamani ambao wanalihudumiaga taifa. Yaani watu ambao wanahusikaga na mambo ya vimbola. Anasema anatokea kwenye ofisi za shamanism, yaani kitengo au department ya mashamani. Ndio mtu huyu ambako anatokea. Chalia anamfahamu vyema. Anamwambia sasa, kwa nini unafanya? Kwani alikuwa na cha kujibu mwanamama zaidi ya kuwashambulia tu. Sasa mapambano alikuwa amezidi kusonga na mnyama ndo anafika na bodyguard wake baada ya kupewa taarifa, lakini binti alikutana na moja nzito. Mwanaume anafika anakuta mtoto uko chini amepooza, kapigwa na kitu kizito. Chap kwa haraka anaita Sondo, tafadhali amka. Huyu mwamba umwambie kitu juu ya binti GI. Yeye ndo anatambua huyu ni wa kike. Binti aliweza kuamka tu, anasema amenitambua, anasema chona. Anasema kwa kile ambacho nikifanya kwa mara ya kwanza ilikuwa ni makosa makubwa sana. Wewe hakuweza kuhusika hata na mauaji ya kifo cha ndugu yangu.
놀라네.
Anasema umenitisha kwa sababu ya nusu ya kifo. Binti amwambia tu usije ukajilaumu wala kuumia, ukuhusikaga na chochote kwenye familia yangu.
그 죄를 직접
Anambia mheshimiwa, huwezi ukambeba huyo. Anasema hebu nipishe njia. Huyo anatokea East Paris.
될 수.
Ni mtu namwamini pekee na nahitaji kumfikisha sehemu salama zaidi. Hii ilimkata moto sana Chalie. Agundua lile jambo ambalo aliambiwa na Mshua kwamba Enuchi atakuja kuchukua nafasi yako ya uaminifu kwa mnyama Prince. Hii ikamuingia kwenye akili yake. Sasa kuna kitu kinajengeka kwenye akili ya mtaalamu zaidi. Hiyo hapo ni katika episode kabambe ya 8. Sasa tukutane katika episode ya 9 tu kesho. Hatuna muda, hizi picha inabidi tumalize kwa wakati. Ilikuwa ni shida tu ya kiafya, lakini sasa tumerejea tukiwa sawa zaidi.
한 아버지의
Tuanze tu mtu katika episode safi inayofuata. Here we go. Ciao.
내게.